Simba Sports Club ilikuwa inamsubiri mshindi kati ya African Stars pamoja na Power Dynamos ya Zambia ili kujua ni timu gani watacheza nayo katika mchezo utakaowaruhusu kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ni rasmi sasa Simba Sports Club watakutana na Power Dynamos ya Zambia. Power Dynamos ya Zambia imeingia katika Power Dynamos mchezo wa raundi ya awali alichezwa na African Stars ya Namibia, na katika mchezo wa kwanza wa African Stars walishinda goli 2-1, huku mchezo wa pili wa marudiano uliochezwa nchini Zambia Power Dynamos waliibuka na ushindi wa goli 1-1, hivyo kufuzu hatua inayofuata kwa faida ya goli la ugenini. Power Dynamos au Abayelo ni miongoni mwa timu kubwa na kongwe nchini Zambia ambayo ilianzishwa mwaka 1971 na inatumia uwanja wa Arthur Davies Stadium kama uwanja wao wa nyumbani, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki 12,000. Timu hii inatokea katika mji wa Kitwe nchini Zambia na hawa ndo mabingwa wa ligi ya Zambia msimu uliopita. Abayelo wamefanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu ya nchini Zambia mara 7, ikiwa msimu uliopita wakichukua mara 7. Mabingwa hao wa ligi kuu ya Zambia ni miongoni mwa timu yenye mashabiki wengi wa soka nyuma ya Nkana Red Devils pamoja na Zesco United, huku msimu uliopita wakifanikiwa kuchukua ubingwa huo wa ligi kuu ya nchini Zambia. Power Dynamos ilishawahi kushinda kombe la African Cup mwaka 1991 ikiwa ndio mafanikio yao makubwa kwenye mashindano ya kimataifa barani Afrika. Kombe hilo la African Cup ni miongoni mwa mashindano makubwa barani Afrika kwa miaka iliyopita, mashindano ya vilabu, na Abayelo walishiriki mashindano hayo mara 10 wakifanikiwa kuingia fainali mara 2 na kuchukua kombe mara 1 ambayo ndo mwaka huo wa 1991. Kwa miaka ya hivi karibuni Power Dynamos imeshiriki CAF Champions League mara 3, yani klabu bingwa barani Afrika mara 3, na mara ya kwanza ni mwaka 1998 ambapo waliishia raundi ya pili ya michuano hii, lakini mwaka 2001 walishiriki kwa mara ya pili na waliishia raundi ya kwanza, hawakusonga mbele. Mwaka 2012 walishiriki kwa mara ya tatu na waliishia raundi ya pili, na mwaka huu wameshiriki kwa mara ya 4 wakiwa wamefanikiwa kufuzu kuingia raundi ya kwanza ya michuano hii na watakutana na Simba Sports Club. Ikumbukwe kwamba Power Dynamos imeshawahi kukutana na Simba kwenye mchezo wa kirafiki uliopigwa hivi karibuni mwaka huu kwenye tamasha la Simba Day, ambapo Simba waliwaalika Power Dynamos kwenye mchezo wa kusherehesha tamasha lao, na Simba Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo unaofuata utawakutanisha kwenye mchezo wa mashindano tena mashindano ya kimataifa. Katika mchezo huo Simba Sports Club wataanzia nyumbani na kumalizia ugenini. Kwa hivyo nani kwenda hatua inayofuata ligi ya mabingwa barani Afrika, ni nani kuingia hatua ya makundi kati ya Power Dynamos ya Zambia pamoja na Simba Sports Club ya Tanzania? Ni swala la kusubiri kuona ni nani ataibuka mshindi wa mchezo huo. Wachezaji muhimu wa kikosi cha Power Dynamos, wachezaji wa kuchungwa ni Joshua Mutale ambaye ni mchezaji mahiri na Andy Boyeli ambaye ni mshambuliaji katika kikosi hicho. Na katika michuano hii ya kimataifa Andy Boyeli tayari ameshafunga goli moja alilofunga dhidi ya African Stars. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mshambuliaji aliyekuja kurithi nafasi ya Kennedy Musonda aliyeuzwa katikati ya msimu kuja Yanga Sports Club. Na hiyo ndio Power Dynamos FC itakayokutana na Simba Sports Club kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo mchezo utakaoamua ni nani kwenda hatua ya makundi. Hii ni Nevi TV, asante kwa kuifuatilia na kusii.